La baba yetu.
Baada ya watoto kujitambua.
Baada ya watoto kujitambua. Lakini pia nimeshawahi kukutana na nani? Kukutana na kesi moja, mama na baba walihitilafiana wakati mtoto wao akiwa mdogo na hawajapata hata birth certificate. Sasa walichokifanya, akakifanya kwamba mama jina la baba akajiandika yeye, jina la mama akajiandika yeye. Kazi sasa kwenda kwenye nani, kwenye NIDA sijui na nini, mambo yakawa magumu. Sema wewe mama ule, nilipata hasira sana. Unaona wana mama, labda alipata hasira wakati akiwa mjamzito.
Tumboni. Akiwa mjamzito ya.
Kwa hiyo akasema mimi huyu ni mtoto wangu, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Ulishasikia wamama wanasema hivyo?
Na wapo wengi kwa sababu kuna
Wanasema mimi ndio baba, mimi ndio. Unaweza ukashangaa hata kwenye cheti
Una babako mwanangu, mimi ndo babako, mimi ndo mamako.
ni ya mama yako.
Ndio.
Sasa hiyo ni hatari, inamletea mtoto uchungu. Kwa hiyo ni vizuri sasa wazazi na jamii kwa ujumla tuishi vizuri na mama mjamzito kwa ajili ya malezi ya mtoto aliyeko tumboni.
Yes, wanajamii na wazazi hasa wanaume tuishi vizuri na mama zetu ambao ni wajawazito ili kuwalinda hawa watoto wasipate madhara. Labda pengine kuna maisha yoyote ambayo anapaswa kuishi huyu mama mjamzito tofauti sasa na huyu mume wake kutomkosea na wanajamii. Yeye kama yeye anaweza kaishi vipi ili kumlinda huyu mtoto wake?
Kwanza niseme kwamba huyu mama mjamzito kuna changamoto moja kubwa sana. Kwa kumbuka wamama kama nilivyosema awali kwamba wanaishi kwa hisia. Sasa zile hisia lazima ahakikishe kwamba anazitawala zisipeleke hisia hasi, kwa sababu wakati mwingine anakuwa na hisia kali sana. Hata mtu akicheka tu nyuma yake anaweza kusema wananicheka hao. Yaani anahisi tu kwamba kila mtu anazungumza, yani anahisi kwa juu yake, tena sio mazuri, mabaya juu yake.
Anazungumza juu yake, yeye ndiye anasema mabaya, ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sasa mama, chagua hisia njema. Unajua furaha ni uamuzi wa ndani, yaani furaha haitokani na uamuzi wa nje yako. Kuna mtu mmoja alikuwa amewekwa kwenye magereza hii vita ya pili ya dunia. Walikuwa wanapigwa wale. Sasa siku moja akaamka akaona, unajua mle gerezani, yani kuona jua nayo ni shida. Sasa siku moja ameamka hivi akaona jua ule mwanga mzuri wa asubuhi limechomoza.
Umejichomoza
Akasema da! Akapata furaha, akasema kwamba hii furaha kumbe hawezi kunizuia mtu yeyote. Hata nikiamua kumpenda huyu anayetupiga na masinge hawezi kunizuia kwa sababu imo ndani yangu.
imo ndani yao
Kwa hiyo na mama mjamzito lazima achukue, aamue kuwa na furaha, aamue kuishi maisha ya furaha ambayo yatamsaidia mtoto kuwa na furaha. Kwa hiyo zawadi ambayo mama huyu anatakiwa kuwa nayo ni kumwomba Mungu ampe furaha, na furaha aamue kuwa nayo moyoni. Imba nyimbo nzuri. Wamama wanaimba, labda akiudhiwa sana anaanza ninakufa sijui, yani anaimba nyimbo za kufa kufa, mimba hii nitakufa tu, yani vitu kama hivyo.
nyimbo
Kwa hiyo ni lazima sasa, ni wakati wa kuimba nyimbo za furaha, nyimbo za kubariki, nyimbo ambazo zitakumsababisha mtoto awe na furaha, lakini pia awe na daftari lake.
franda
Mtoto kila kitu anapokifanya, mtoto akicheza kwa furaha sana aandike, kwa sababu inawezekana ndio talanta yake, inawezekana ndio kipaji chake cha mtoto.
kipaji cha mtoto.
Kwa hiyo na mtu anaanzia vipaji zaidi ya 8. Sasa unaweza ukakuta kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi mtoto anacheza. Kwa hiyo kumbe kipaji cha mtoto kinaweza kuwa hiki, ili akija kutoka sasa duniani, unajua maeneo gani unaweza ukamsaidia kulea vipaji vyake
Asante sana mkufunzi kwamba hili mtoto huyu alindwe na mama mjamzito. Mama mjamzito achague kitu kimoja, kuwa na furaha.
kabisa.
Ni ulinzi mkubwa sana kwa mtoto.
Kabisa, silaha kubwa hiyo.
Hiyo ni silaha kubwa. Lakini kuna kitu kimoja kwamba sijui imekaaje kimalezi, kwamba unakuta mama ni mjamzito na mume wake anajitahidi sana kumpenda, kila kitu anafanya. Lakini kuna kitu kimoja kwamba mama mjamzito kumkataa baba, kwamba hiyo mimba imemkataa mume wake.
Kana wakati hajawa mjamzito, huyu baba alimkosea. Yaani huyu mama, baba alimkosea mama na hakutaka kutubu.
Kwamba
Kwa hiyo anakuwa na hasira moyoni. Wengine mpaka hata harufu. Yaani kuna mama mmoja aliniambia kwamba yani harufu, yani mume wake akiingia, yani hawezi kulala mpaka zile nguo zifuliwe.
kabisa yani.
Unaona hiyo?
Yeah.
Lakini pia ni mpango mbovu wa kuhakikisha kwamba huyu baba na mama na mtoto wanakosana.
Wanakosana.
Kama ukifuatilia watu waliofikia kwenye hiyo level, unakuta kwamba yule mtoto hampendi kabisa, hampendi kabisa nani baba yake.
Baba yake.
Anasema mimi huyu sio mtoto wangu kabisa, hampendi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kila namna ambayo mtoto anaweza kugombanishwa na baba yake, aidha kwa mambo ambayo walipitia baba na mama, ama kwa maudhi madogo madogo ambayo kwa mfano labda wakina mama wanapenda kutematema mate.
Akiwa na ujauzito.
Sasa akiwa ujauzito, sasa akitema, na wewe haya, anasema labda kabila fulani, wewe mkitu fulani, yani wewe una, yani ana, yani ana, wewe sasa ndio mimba kila mtu ajue bwana, hiyo vitu kama hivyo.
Tema tema mate huko.
Kwa hiyo ni lazima sasa uvumilivu. Lazima kuwa na uvumilivu kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata malezi mazuri.
Malezi mazuri.
Na kama kuna shida yoyote unaongea vizuri na mke wako. Unajua kuna kitu, unajua mke na mume wanajuana, mke wake anapenda hivi. Kama unataka kufuta hiyo tatizo, hakikisha kile mke wako anakipenda kifanye vizuri zaidi, kwa sababu ndio wakati wa kumsaidia. Yaani unamsaidia mama, lakini unamsaidia na mtoto.
Maana hii waga ni shida, inafikaga hatua mpaka wanatengana vyumba.
Na hapo sasa kuna hatari. Hapo mnatengeneza kamchepuo kiaina. Sijui kamchepuko, sijui kamchepuo. Yaani unakuta kwamba mama au baba sasa anaamua kwamba sasa paka mimba hii sasa hii ni shida. Ngoja sasa ni kumbe baba na mama wanahusika kwenye malezi ya mtoto 150%. Mtu kwa nini anasema 150? Yaani ni zaidi ya 100. Yaani hakikisha una mtoto. Weka mazingira. Mazingira ndio maana tulisema kwamba unapotafuta mchumba ufikiria huyu atalea watoto.
Jambo la kwanza.
Jambo la kwanza, kwa sababu watoto watakuja. Sasa unaweza ukashangaa hata wakati mwingine unakosa mtoto, labda aliona bado. Kwa hiyo ni lazima sasa wazazi tutengeneze mazingira ya malezi ya watoto, kwa sababu dunia imeharibika sana. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba lazima tengeneza, usianze uadui. Uadui hata tu wanasema wanandoa, yani hata wakiwa wanajibishana unaweza kusema hey, wanataka kupigana nini? Yani kuna ule kila mtu anajimwambafai, kila mtu yani yuko yani anataka ushindi.
Msuguano wanasema. Ndio.
Kuna mambo mengine sio ya kushindana kwenye ndoa. Hayatakiwi kupata mshindi. Wewe huo unaona tu hata Simba na Yanga au timu pinzani. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha ya ndoa uache kushindana.
Mwanamume mmoja akasema kwamba unajua mwanamke akiwa na ujauzito pale inapaswa wewe kama mwanamume unatakiwa ujishushe hata kama mke wako amekukosea akiwa mjamzito.
Yaani hiyo ni vizuri kabisa kujishusha, kwa sababu ukimuudhi tayari umeleta shida kwa mtoto wenu. Malezi, umepeleka malezi mabovu kwa mtoto.
Sasa hii ni shida kwa ambao hawapendi kujishusha.
Sasa lazima ujishushe, yani kushuka ni muhimu.
Ya, naona muda wetu si wakati, si rafiki sasa mkufunzi kwa kumalizia
Wakati akiwa mjamzito, yeye alipenda kuona gari la aina fulani. Kwa hiyo ilimbidi, yani kabla lile gari halijapita lazima aende mpaka alione. Akiliona basi ana moyo unaridhika na mtoto anacheza tumboni. Sasa unaweza ukawa unaona kwamba kuna vitu ambavyo mtoto mbona hachezi? Inawezekana unafanya vitu ambavyo sio talanta yake, lakini inawezekana pia umepata maudhi ambayo yamekusononesha moyo na umepeleka habari mbaya kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa hiyo ni lazima sisi wanadamu au watu tunaozunguka wamama wajawazito lazima tupeleke habari njema kwao ili waweze kupeleka habari njema kwa mtoto.
Mtoto.
Sababu kuna maneno magumu sana wamama wanapitia. Wakati mwingine sasa unamwona sasa huyu mama naye ni tena ana ujauzito. Yaani maneno, au wakati mwingine watu wanamsengenya yule mama. Akikaribia wananyamaza. Yaani yule mama anafeel tu kama hapa nilikuwa nakumbuka wamama wanaamua kutoka kwenye hisia zao. Kwa hiyo ni lazima tusiumize hisia. Kwa mfano, wakati mwingine hata mama anaweza kuwa anapenda tamthilia. Kuna tamthilia zingine zina ugomvi mle, sijui nani ameachwa na sasa zile hisia zinaweza kuwa zinamuumiza. Sasa kuumizwa kwa yule mama, tayari anapeleka maumivu wapi?
Kwa mtoto aliyeko tumboni.
Kwa mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kila kona ya mama mjamzito kuhakikisha tunamlinda, tunampelekea habari njema. Zile habari njema zitatusaidia kupeleka habari njema kwa mtoto, ambazo sasa ndiyo malezi ya mtoto akiwa tumboni.
Akiwa tumboni. Asante sana, mambo mazuri sana umeelezea mkufunzi kwamba mtoto anapokuwa tumboni, mzazi huyu labda mzazi wa kiume anatakiwa hakikishe kwamba anakaa vizuri na huyu mama mjamzito kumlinda huyu mtoto aliyeko tumboni. Lakini sasa huyu mtoto pengine akizaliwa, utamtambuaje kwamba huyu mtoto aliumizwa akiwa tumboni? Au watoto walioumizwa wanatambulika kwa namna gani?
Ya watoto walioumizwa wanatambulika kwa namna nyingi. Unaweza ukakuta mtu ana huzuni. Kuna watu fulani huwa ni vipi bwana? Mimi nimezaliwa hivi hivi. Ni yani mimi ni wa hivi hivi. Hata ukimuuliza mama, wote wanajua mimi nilizaliwa hivi hivi.
Na mara nyingi hata mimi hao nimekutana nao. Ya, wapo.
Umekutana nao?
Ya, ni kweli unaweza kumkuta mtu yani ana huzuni, yani hajisikii hata kujumuika na wenzake. Ukimuuliza una shida gani? Kwambia mimi waga ni wa hivi hivi, huwa sipendi kuongea ni wa hivi. Kumbe yawezekana watu wa namna hii waliumizwa wakiwa bado tumboni.
Waliumizwa wakiwa tumboni. Kwa hiyo hajui aliumizwa nini, lakini tunasema kwamba kwenye akili ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa unconscious mind. Yaani kuna mind ambayo au kuna uelewa ambao hata sisi hatuelewi. Yaani kuna kitu wakati mwingine unaweza ukawa unaota ndoto kwamba ukiwa nilipokuwa mchanga nilifanyiwa, yaani nimeota leo niko mchanga. Kuna ndoto zile.
Yeah, narudi utotoni.
Kumbe ni mambo yaliyokutokea wakati ukiwa mchanga kwa sababu ya ile unconscious mind. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wa namna hii waweze kusaidiwa, kwa sababu usipomsaidia ni changamoto kubwa sana. Usipomsaidia mtoto au usipomsaidia mama mjamzito ni changamoto kubwa sana. Lakini pia ni namna ya kumshika mtoto akiwa tumboni.
Yeah.
Kuna namna ya kumshika. Siku hizi kwa mama, hata kwa baba, kwa sababu lazima umwasiliane na mtoto.
Kwa mama huyu. Yeah.
Sasa watu wengine wanasema mimi bwana tayari mke wangu ni mjamzito, mtu anaanza kwenda kuchepuka. Unaona anaanza kuleta matatizo mengine. Kwa hiyo ni kuangalia kwamba wewe kama baba lazima uweke mazingira mazuri, shika mtoto, lakini mama ashike mtoto. Kuna namna ya kushika. Sasa kuna shida kama mtoto kwa mfano kuna watu wanawakataa watoto. Anasema hata kwenye ndoa wengine wanasema kwamba sio mimba yangu.
Sio mimba yangu. Hiyo ujauzito usiofahamu kabisa.
Usifahamu. Wewe yaani huu usifahamu ujauzito. Sasa Huyo mama akipata ghadhabu, asipokuwa na uelewa kwamba huyu mtoto aliyembeba ni mtoto ambaye amebeba hatima fulani, labda ya nchi, labda ya dunia, asipojua na yeye kumbe amemkataa mtoto wake.
Mm.
Akianza kucheza, hata baba yako amekukataa, tulia. Unaona vitu kama hivyo, anaadhibiwa akiwa.
Mtoto anaadhibiwa baada ya akiwa tumboni.
Kwa hiyo ukatili unaweza ukaona kwamba ukatili unaanza mtoto akiwa tumboni.
Tumboni, yeah. Mtoto akiwa bado yeah.
Wewe tulia. Sasa zile sauti, kwa sababu zile sauti za uzuri zinajulikana, kwa sababu usifikiri kwamba yule mtoto akiwa tumboni hasikii chochote. Anasikia, kwa sababu ile tone of voice.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukasema huyu amezaliwa hivi. Hapana, hajazaliwa hivi. Huyu amefanyiwa ukatili wakati akiwa tumboni. Kama Kushoka alivyosema kwamba mtoto anasikia. Wenyewe walifanya majaribio ya kama unatusikia, wakaanza kumchagulia jina mtoto.
Mm.
Wanamuuliza jina, je, analipenda? Labda Christopher, kama unalipenda hilo jina piga mara mbili.
Jaribio zuri sana Kuhakikisha kwamba je, kweli mtoto anapokuwa tumboni anasikia.
Unaona? Kwa hiyo
Kwa hiyo waka confirm kwamba anasikia.
anasikia. Alafu akasema ana mawasiliano makali sana, yani alikuwa anawasiliana namna fulani ya kucheza mle tumboni kuonyesha kwamba baba yake amekaribia.
Mm.
Unaona network iliyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba watoto, watu wengine wanasema watoto ni malaika.
Na ni kweli.
Mimi nakumbuka mtoto mdogo tu, binti yetu alipokuwa na miaka 3, alisema kitu ambacho kilibadilisha maisha ya mtu. Yule binti akamuuliza akiwa mtoto mdogo miaka 3, hivi anko unakunywa nini? Akasema hii ni soda ya wakubwa. Lakini mtoto akasema sio soda ya wakubwa, hii ni soda ya shetani. Lile neno likawa linazunguka. Baada ya wiki 2 aliacha kunywa pombe, akachukua maamuzi.
Akachukua maamuzi
Kwa hiyo maamuzi pia, mtoto akiwa tumboni, watu wengine wanamnywesha mtoto pombe. Yani kwa sababu anasema kwamba imeandikwa kabisa pale haifai kwa matumizi ya chini ya miaka 18.
chini ya umri wa miaka 18. Eh.
Na huyu kama ana miezi 2 bado mama anakunywa pombe. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa na watu hapo hata nani, mimi nashangaa kwamba pale kwenye wauza hivi vilevi wanamuona kabisa ni mama mjamzito, lakini bado wanampa kilevi, na wakati imeandikwa
Ndio. Hairuhusiwi kunywa chini ya umri wa miaka 10.
na kuna mtu yuko chini ya miaka 18 yuko ndani
Hajafikisha. Yuko ndani.
vitu kama hivi. Kwa hiyo ni lazima sasa tuangalie kama sheria zinasema hivyo. Ukimwona mama mjamzito anabidi apewe ushauri ili asiweze kumharibu mtoto akiwa tumboni.
Kwa hiyo kuna nimejifunza hapo kwamba kuna watoto wanatengenezwa walevi wakiwa bado tumboni.
Wanakuwa walevi. Ndio maana malezi gani unajua malezi, kuna malezi chanya na malezi hasi.
Eh.
Sasa malezi hasi ndio hayo. Sasa mtoto unamkuta amekuwa mlevi. Mama mjamzito analala kilabuni. Sasa unategemea nini? Matatizo hayo yanawapata sana watoto wakiwa tumboni.
Tumboni.
Lakini tuseme tu kitu muhimu sana kwamba mtoto akiwa tumboni usifikiri kwamba umemfungia mahali ambapo hasikii.
Mm.
Mtoto aliye tumboni ndiyo anawaelewa zaidi watu wanaomzunguka, mawazo yao. Hata tu yaani acha kusema kwamba utamke, anawaza tu kwamba hii mimba ameikataa na kwenda kumtoa. Anawaza tu, mtoto anasikia, anaelewa kwamba kuna vita ya mauaji inakuja.
Mm. Inaendelea. Mm. Inakuja juu yangu.
Watoto wengi wameuawa na watu wanasema nimetoa mimba. Usiseme umetoa mimba, umeua mtoto.
Kweli.
Kwa hiyo malezi ya mtoto akiwa tumboni ni muhimu sana, kwa sababu watoto wakiwa tumboni tangu wa siku moja au tangu mtoto anapotungiwa mimba, wamekumbana na hatari za kuuawa mara nyingi. Hivi naweza kuwa nimepata mimba, anakunywa dawa za kutoa mimba. Wanajua ukinywa hivi na hivi ukichanganya mimba inatoka. Sio mimba inatoka, ukinywa hivi na hivi na unaua mtoto. Watu hawaogopi kuua mtoto. Lakini mwanasheria kuna siku moja tutamleta hapa, anasemaje kuhusu sheria ya ulinzi wa mtoto akiwa tumboni, atatuambia.
Tumboni.
Tulikuwa tuna mazungumzo naye leo, atatuambia. Lakini kitu cha msingi, kama jamii nzima tutamlea huyu binti, huyu mama mjamzito, itakuwa vizuri sana, kwa sababu kuna shida nyingi. Yaani mtoto anapata ujauzito. Na kuna siku moja tutasema kwamba kuna mambo ya kufumbia macho na kuna mambo ya kufumbulia macho.
Macho. Fumbulia macho.
Sasa watu wanafumbulia macho mambo ambayo ni ya kufumbia macho. Kwa mfano mtoto unaona kabisa mienendo yake sio, hausemi naye, wewe hii namna gani unafanyaje hivi? Hausemi naye. Ila sasa akiwa mjamzito, mimi sitaki mtu mjamzito hapa, tafuta pa kukaa. Atafute wapi? Maana yake unasema kwamba sasa uwa mtoto ili ukae hapa usiwe na mimba. Unatuletea aibu. Aibu gani? Wewe ulifumbia macho mambo ya aibu. Sasa hivi kuna mtoto. Mtoto huyu anatakiwa azaliwe kwenye mazingira mazuri na malezi mazuri akiwa tumboni. Wa baba wa mama pia wamekuwa wakali. Anapigwa yule binti akiwa mjamzito, anapigwa. Sitetei kwamba mtu apate yani mambo ya kufumbulia macho. Ukiona binti yako ameanza kurukaruka njia, fumbua macho.
Sema neno.
Sema neno.
Ndio.
Sio unaanza kusema neno wakati kuna mtoto tayari anahitaji malezi.
Ni tulianza kumuona tu. Tulianza, dalili zilionekana, tulijua.
Tunajua. Fumbua macho, tamka, sio kujua. Lazima wewe, maana yake malezi ya mtoto ni ya jamii nzima. Unajua sasa hivi kuna kitu kama kimeingia. Mtu mmoja aliniambia kwamba siku hizi wanasema kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Sio kwamba mtoto wa mwenzio ni wako.
Mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio.
Ni mkubwa mwenzio. Yaani ukimkuta, yani kama anafanya mambo ya ovyo, pita tu kwa sababu ni mkubwa.
Kimya kimya mwenzio ya.
Sasa hiyo itaharibu jamii yetu ya Kitanzania.
Na hii inaharibu sana jamii ya Kitanzania kwa sababu wengi leo ambao wanaongoza kwa kuwatesa watoto ni mabinti wadogo wadogo, kwa sababu sasa hivi kwa wimbi kubwa sana wanaongoza kwa kutoa ujauzito ni hawa mabinti wadogo. Sasa pengine kuna baba ambaye anakufuatilia sasa hivi na anatufuatilia kupitia kipindi chetu cha malezi ya watoto. Hebu ongea naye namna gani aweze kukaa na huyu mke wake mjamzito, kwa sababu tumelenga kumsaidia huyu mtoto ili asiumizwe, kwa sababu tunaona kwamba kuna tatizo kubwa sana mtoto huyu anaweza kupata endapo huyu mama atakapoumizwa. Huyu baba sasa akae vipi na huyu mama ili kuepukana na madhara yasimpate huyu mtoto akiwa tumboni?
Ya kuna sheria moja ambayo inaweza kutusaidia, sheria jumuishi, kwamba kile ambacho baba huyu anapenda kufanyiwa amfanyie mke wake, kile asichopenda kufanyiwa asimfanyie mke wake. Hiyo ni sheria mama, ni sheria baba, ni sheria mama. Kwa hiyo ni vizuri kabisa, kwa sababu wakati mwingine unajua miili hii inaongea.
Yeah.
Mtu anasema mimi sijamwambia chochote, lakini naona tu amenuna. Umekuja wewe, ile sura yako inasema kwamba wewe mwanamke wewe ningekuua wewe. Yaani ile sura inaonyesha kwamba wewe tu unataka kufanya ukatili. Maana sura zetu na mwili wetu jinsi ulivyoubeba unaonekana tu kwamba wewe ni mtu unataka kufanya ukatili. Yaani mwili ulivyoubeba Sura yako inafanya ukatili kwa mama mjamzito. Tayari yule mama anabadilika, kwa sababu 93% tunaongea tunachokihitaji bila kutamka maneno. Maneno haya ni 7% tu
93% kupitia mwili.
tunaongea bila kupitia mwili. Kwa hiyo watu wengi wanafanya unyanyasaji na kutamka matusi mabaya kwa watu, hasa wamama wajawazito, bila kutamka maneno. Ulishasikia kwamba hey, nimeona tu analia tu, mimi sijasema chochote. Hujasema chochote. 93 umesema chochote. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wanasema mimi ni mtu mzuri tu. Wewe sio mtu mzuri, mpaka amelia huyu, umemfanya nini? Ni wajibu wetu sasa kuhakikisha kwamba huyu mama analindwa. Body language yetu, miili yetu tulivyoibeba, akili zetu tunavyoweza kuwasiliana na mama mjamzito, basi tuziweke kwa level fulani ambayo itamsaidia huyu mama kukua katika zile tuseme hisia zake ziwe chanya, asipate hisia hasi, kwa sababu akipata hisia hasi anapeleka hisia hasi kwa mtoto, mtoto anajeruhiwa, na akizaliwa mtoto anakuwa wenye huzuni au mkali, sema huyu tangu azaliwe ni mkali, mgomvi. Kumbe yule baba au ile jamii inayomzunguka ilikuwa na ugomvi. Kuna kitu tulikuwa tunazungumza wakati fulani, wengine wanasema kwamba huyu amezaliwa bila baba yake. Kuna watu wanafanya ukatili, yaani binti akizalia nyumbani sasa wanamnyanyasa mpaka yule binti asemi hata yani aliyempa mimba ni nani.
Ni nani?
Sasa akizaliwa yule mtoto anapewa jina la mjomba wake, yaani anaitwa kama ni Hamisi Juma mjomba.
Mjomba anakuwa babake na mtoto ya.
Mjomba anakuwa baba yake na mtoto, au Joseph John. John ni mjomba wa mtoto au ni kaka yake na yule mama yake.
Wa mtoto. Mtoto.
Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta kwamba watu wanapoteza ubini, na mtu kupoteza ubini kwamba hajui mama yake ni baba yake ni nani, ni changamoto kubwa. Imepita. Kuna watoto walikuja wasema, sisi tunataka tukalione kaburi la baba yetu.
Baada ya watoto kujitambua
Baada ya watoto kujitambua. Lakini pia nimeshawahi kukutana na nani? Kukutana na kesi moja, mama na baba walihitilafiana wakati mtoto wao akiwa mdogo na hawajapata hata birth certificate. Sasa walichokifanya, akakifanya kwamba mama jina la baba akajiandika yeye, jina la mama akajiandika yeye. Kazi sasa kwenda kwenye nani, kwenye NIDA sijui na nini, mambo yakawa magumu. Sema wewe mama ule, nilipata hasira sana. Unaona wana mama labda alipata hasira wakati akiwa mjamzito.
tumboni. Akiwa mjamzito ya.
Kwa hiyo akasema mimi huyu ni mtoto wangu, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Ulishasikia wa mama wanasema hivyo?
Na wapo wengi kwa sababu kuna
Wanasema mimi ndio baba, mimi ndio. Unaweza ukashangaa hata kwenye cheti
Una babako mwanangu, mimi ndo babako, mimi ndo mamako.
ni ya mama yako.
Ndio.
Sasa hiyo ni hatari, inamletea mtoto uchungu. Kwa hiyo ni vizuri sasa wazazi na jamii kwa ujumla tuishi vizuri na mama mjamzito kwa ajili ya malezi ya mtoto aliyeko tumboni.
Yes, wanajamii na wazazi hasa wanaume tuishi vizuri na mama zetu ambao ni wajawazito ili kuwalinda hawa watoto wasipate madhara. Labda pengine kuna maisha yoyote ambayo anapaswa kuishi huyu mama mjamzito tofauti sasa na huyu mume wake kutomkosea na wanajamii. Yeye kama yeye anaweza kaishi vipi ili kumlinda huyu mtoto wake?
Kwanza niseme kwamba huyu mama mjamzito kuna changamoto moja kubwa sana. Kwa kumbuka wamama kama nilivyosema awali kwamba wanaishi kwa hisia. Sasa zile hisia lazima ahakikishe kwamba anazitawala zisipeleke hisia hasi, kwa sababu wakati mwingine anakuwa na hisia kali sana. Hata mtu akicheka tu nyuma yake anaweza kusema wananicheka hao.
Yaani anahisi tu kwamba kila mtu anazungumza, yani anahisi kwa juu yake, tena sio mazuri, mabaya juu yake.
Anazungumza juu yake, yeye ndiye anasema mabaya, ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sasa, mama, chagua hisia njema. Unajua furaha ni uamuzi wa ndani, yaani furaha haitokani na uamuzi wa nje yako. Kuna mtu mmoja alikuwa amewekwa kwenye magereza hii vita ya pili ya dunia. Walikuwa wanapigwa wale. Sasa siku moja akaamka akaona, unajua mle gerezani, yani kuona jua nayo ni shida. Sasa siku moja ameamka hivi akaona jua, ule mwanga mzuri wa asubuhi limechomoza.
Umechomoza,
Akasema da! Akapata furaha, akasema kwamba hii furaha kumbe hawezi kunizuia mtu yeyote. Hata nikiamua kumpenda huyu anayetupiga na masinge hawezi kunizuia kwa sababu imo ndani yangu.
imo ndani yako
Kwa hiyo na mama mjamzito lazima achukue, aamue kuwa na furaha, aamue kuishi maisha ya furaha ambayo yatamsaidia mtoto kuwa na furaha. Kwa hiyo zawadi ambayo mama huyu anatakiwa kuwa nayo ni kumwomba Mungu ampe furaha, na furaha aamue kuwa nayo moyoni. Imba nyimbo nzuri. Wamama wanaimba, labda akiudhiwa sana anaanza ninakufa sijui, yani anaimba nyimbo za kufa kufa, mimba hii nitakufa tu, yani vitu kama hivyo.
nyimbo
Kwa hiyo ni lazima sasa, ni wakati wa kuimba nyimbo za furaha, nyimbo za kubariki, nyimbo ambazo zitakumsababisha mtoto awe na furaha, lakini pia awe na daftari lake.
franda
Mtoto kila kitu anapokifanya, mtoto akicheza kwa furaha sana aandike, kwa sababu inawezekana ndio talanta yake, inawezekana ndio kipaji chake cha mtoto.
kipaji cha mtoto.
Kwa hiyo na mtu anaanzia vipaji zaidi ya 8. Sasa unaweza ukakuta kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, mtoto anacheza. Kwa hiyo kumbe kipaji cha mtoto kinaweza kuwa hiki, ili akija kutoka sasa duniani, unajua maeneo gani unaweza ukamsaidia kulea vipaji vyake.
Asante sana mkufunzi kwamba hili mtoto huyu alindwe na mama mjamzito. Mama mjamzito achague kitu kimoja, kuwa na furaha.
Kabisa
Ni ulinzi mkubwa sana kwa mtoto.
kabisa, silaha kubwa hiyo.
Hiyo ni silaha kubwa. Lakini kuna kitu kimoja kwamba sijui imekaaje kimalezi, kwamba unakuta mama ni mjamzito na mume wake anajitahidi sana kumpenda, kila kitu anafanya. Lakini kuna kitu kimoja kwamba mama mjamzito kumkataa baba, kwamba hiyo mimba imemkataa mume wake. Hii inakuwaje kwa upande wa malezi?
Unajua maisha ya ndoa ni yana changamoto nyingi. Yaani unaweza ukajua kwamba huyu baba na kuna kitu inawezekana wakati hajawa mjamzito huyu baba alimkosea. Yaani huyu
Kwamba
baba alimkosea mama na hakutaka kutubu. Kwa hiyo anakuwa na hasira moyoni. Wengine mpaka hata harufu. Yaani kuna mama mmoja aliniambia kwamba yani harufu, yani mume wake akiingia, yani hawezi kulala mpaka zile nguo zifuliwe.
kabisa yani.
Unaona hiyo?
Yeah.
Lakini pia ni mpango mbovu wa kuhakikisha kwamba huyu baba na mama na mtoto wanakosana.
Wanakosana
Kama ukifuatilia watu waliofikia kwenye hiyo level, unakuta kwamba yule mtoto hampendi kabisa, hampendi kabisa nani baba yake.
baba yake.
Anasema mimi huyu sio mtoto wangu kabisa, hampendi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kila namna ambayo mtoto anaweza kugombanishwa na baba yake, aidha kwa mambo ambayo walipitia baba na mama, ama kwa maudhi madogo madogo ambayo kwa mfano labda wakina mama wanapenda kutematema mate.
Akiwa na ujauzito.
Sasa akiwa na ujauzito, sasa akitema, na wewe haya, anasema labda kabila fulani, wewe mkitu fulani, yani wewe una, yani ana, yani ana, wewe sasa ndio mimba kila mtu ajue bwana, hiyo vitu kama hivyo.
Tema tema mate huko.
Kwa hiyo ni lazima sasa uvumilivu. Lazima kuwa na uvumilivu kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata malezi mazuri.
Malezi mazuri.
Na kama kuna shida yoyote unaongea vizuri na mke wako. Unajua kuna kitu, unajua mke na mume wanajuana, mke wake anapenda hiki. Kama unataka kufuta hiyo tatizo, hakikisha kile mke wako anakipenda kifanye vizuri zaidi, kwa sababu ndio wakati wa kumsaidia. Yaani unamsaidia mama, lakini unamsaidia na mtoto.
Maana hii waga ni shida, inafikaga hatua mpaka wanatengana vyumba.
Na hapo sasa kuna hatari. Hapo mnatengeneza kamchepuo kiaina. Sijui kamchepuko, sijui kamchepuo. Yaani unakuta kwamba mama au baba sasa anaamua kwamba sasa paka mimba hii sasa hii ni shida. Ngoja sasa ni kumbe baba na mama wanahusika kwenye malezi ya mtoto 150%. Mtu kwa nini alisema 150? Yaani ni zaidi ya 100. Yaani hakikisha una mtoto. Weka mazingira. Mazingira ndio maana tulisema kwamba unapotafuta mchumba ufikiria huyu atalea watoto.
Jambo la kwanza.
Jambo la kwanza, kwa sababu watoto watakuja. Sasa unaweza ukashangaa hata wakati mwingine unakosa mtoto, labda aliona bado. Kwa hiyo ni lazima sasa wazazi tutengeneze mazingira ya malezi ya watoto, kwa sababu dunia imeharibika sana. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba lazima tengeneza, usianze uadui. Uadui hata tu wanasema wanandoa, yani hata wakiwa wanajibishana unaweza kusema hey, wanataka kupigana nini? Yani kuna ule kila mtu anajimwambafai, kila mtu yani yuko yani anataka ushindi.
Msuguano wanasema. Ndio.
Kuna mambo mengine sio ya kushindana kwenye ndoa. Hayatakiwi kupata mshindi. Wewe huo unaona tu hata Simba na Yanga au timu pinzani sina anaposhinda mara huku timu sijui benchi la ufundi linafurumushwa. Unaona hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo usipende kushinda. Kuna mambo mengine sio ya kushindana. Kwenye ndoa hatushindani kujulikane nani. Ndio maana unakuta mtu mwingine akitembelewa anaanza kutafuta ushindi. Wewe nani? Hivi na hivi. Yaani eti nani? Anamuuliza hata mgeni amefika leo. We vipi hapa nani? Eti nani? Mke wangu anafanya hivi. Eti unasemaje?
Na ni mgeni wa siku ya kwanza.
Anaanza kumpa ujaji. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha ya ndoa uache kushindana.
Mwanamume mmoja akasema kwamba unajua mwanamke akiwa na ujauzito pale inapaswa wewe kama mwanamume unatakiwa ujishushe hata kama mke wako amekukosea akiwa mjamzito.
Yaani hiyo ni vizuri kabisa kujishusha, kwa sababu ukimuudhi tayari umeleta shida kwa mtoto wenu. Malezi, umepeleka malezi mabovu kwa mtoto.
Sasa hii ni shida kwa ambao hawapendi kujishusha.
Sasa lazima ujishushe, yaani kushuka ni muhimu.
Ya, naona muda wetu si wakati, si rafiki sasa mkufunzi, kwa kumalizia kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, malezi ya mtoto akiwa tumboni.
Yaani niseme tu kwamba huu ni mwanzo na tunategemea kufanya mikutano au semina ya mtu na mtu. Kwa hiyo tutahakikisha tunawafikia watu. Na corona inaweza kuwa ipo lakini imeshindwa, kwa sababu hatuwezi kukaa tuna nani, maana watoto wapo. Watoto tunatakiwa kuwashika, tunatakiwa mtoto mshikei, kwa sababu kuna wakati mwingine mtoto akiwa tumboni mtu anasema nitamshika akiwa shika, kama ni kushika, kama ni kumbembeleza, kama ni kuongea naye, ongea naye, lala basi mwanangu, muda wa kulala umefika, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana wana jamii kuhakikisha tunamlinda mtoto tangu akiwa tumboni kwa kumpa malezi mema.
Tumboni. Pengine labda kipindi kijacho kwamba kuna namna yoyote ya kumsaidia huyu mtoto, pengine kama mama alikuwa na ujauzito alafu akawa amekosewa na akawa amemzaa yule mtoto akiwa ameumizwa, kuna namna gani ya kumsaidia huyu mtoto aliyezaliwa akiwa ameumizwa?
Aha, hii ni hatua nzuri au ni swali zuri sana, na litakuja sasa Tulijibu vizuri kwa sababu kuna topiki yake kubwa. Lakini niseme tu kwamba kuna mafundisho ambayo tunawapa watu walioko kwenye jamii, kwenye makanisa, kwenye misikiti. Kuna kozi ambayo tunasema kwamba namna ya kumsaidia mtoto aliyeumizwa, au kwa Kiingereza tunasema working with wounded children. Kwa hiyo ni lazima tuwasaidie. Usiseme kwamba huyu alishaumizwa basi haiwezekani. Hata akiwa tumboni pia kuna namna ya kumsaidia asiendelee kuumizwa.
Ya kumsaidia kuumizwa.
Kwa hiyo tutafika tutakuwa na wakati mzuri, lakini tunatarajia kutokana na changamoto zilizotokea, tunatarajia kukutana na watu halisi, wamama halisi, ana kwa ana, na tutaanzia kwa sababu wamama wajawazito wengi wako kwenye kliniki, wamama wajawazito wako kwenye vituo vya afya.
Tutasema ana kwa ana. Yeah.
Na juzi tulipata mtu mmoja mzuri sana, ana application moja nzuri sana na tutaifanyia kazi, na wakati wa mafundisho yetu tutakuwa tunawaambia kumbe unaweza ukawasiliana na daktari moja kwa moja ukiwa nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba haya malezi ya mtoto tangu akiwa tumboni mpaka miaka 18 ni malezi yanayohitajika sana sana kwa watoto wetu, na jamii lazima ifahamu, kwa sababu wakati mwingine tunafikiri kwamba jamii bana, kila mtu atalea watoto wake kwa namna yake mwenyewe, lakini kumbe it takes a community to raise a child. Inaichukua jamii nzima kumlea mtoto mmoja. Hata tungekuwa hapa Kasese, ni nani tu ni tuna mtoto mmoja, wanajamii wote hawa tunahitaji kumlea mtoto.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi Uzao Wetu kwa namba 0748 480 800 kwa ajili ya kuomba ushauri kwa ajili ya malezi ya mtoto tangu akiwa tumboni. Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana mkufunzi kwa elimu hii nzuri juu ya malezi ya watoto. Tunaona kazi kubwa ambayo mnaifanya kusaidia ama kutoa elimu juu ya watoto wanaofanya kazi na kuishi mtaani, kwamba inawezekana hawa watoto kutoka, lakini pia mnafanya hii kazi ya kutoa elimu juu ya malezi ya watoto. Pengine msikilizaji na pia mtazamaji anaweza akachangia chochote katika shirika la Uzao Wetu.
Ya, anaweza kuchangia chochote. Sisi kama wana Uzao Wetu tunakaribisha. Tumepata namba nzuri sana kutoka watu wa Vodacom, kuanzia shilingi 100 unaweza ukachangia. Kwa hiyo unachangia kwa namba ambayo inaitwa lipa kwa M-Pesa. Changia kupitia namba ya lipa kwa M-Pesa ambayo ni 57 99 102. Nitarudia tena 57 99 102. Na hiyo unachangia kuanzia shilingi 100. Na namba zingine ambazo unaweza ukaziona kupitia kwenye skrini zetu, namba ya benki yetu ya akaunti ambayo iko NMB, lakini na namba zingine za M-Pesa kawaida unaweza ukachangia. Wewe ni mdau mahiri kwa ajili ya ulinzi wa mtoto wa Kitanzania.
Asante sana mkufunzi, tunashukuru sana kwa muda huu. Kama ulivyosikiliza mpenzi mtazamaji, kwamba unayo nafasi ya kuchangia hili shirika hili la Uzao Wetu liendelee kufanya kazi nzuri ya kuelimisha jamii kuhusiana na malezi ya watoto ni kupitia nambari ya ushauri 0748 480 800, 0748 480 800. Lakini pia kuanzia shilingi 100, 100 ni shilingi, ni hela kubwa sana kuhakikisha kwamba inamsaidia mtoto ambaye anapitia changamoto. Kuna nafasi, kuna kauli mbiu moja mnasema kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu.
Ya kufikia mwisho wa mwaka huu, Disemba 31, tunatamani kuwa na marafiki wa Uzao Wetu wapatao milioni 1. Wewe msikilizaji na mtazamaji unaweza kushiriki kutafuta marafiki ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia angalau shilingi 100 kila wiki.
Ya, na shilingi 100 imewekwa kwamba kila Mtanzania awe na uwezo wa kuchangia. Basi tunakukaribisha sana kuwatembelea shirika la Uzao Wetu, lakini pia kutoa Mchango wako. Mimi sina la ziada mpaka hapa, nikushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi tunatamatisha. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube channel yetu ya Uzao Wetu kupata elimu ya malezi ya watoto na mafundisho mbalimbali ambayo yanatolewa na mkufunzi au mwalimu aliyebobea katika malezi ya watoto. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami Chris J Peter mtangazaji wako, lakini bila kumsahau aliyekuwa nyuma ya kamera alihakikisha kwamba unatutazama vizuri kabisa ni Director Hope, lakini bila kumsahau tulikuwa naye Mr. Mtobela, ni mkufunzi wa mambo ya malezi ya watoto. Karibu sana katika shirika la Uzao Wetu, na Mungu akubariki. Bye bye.